Shinda unataka tukupee 30. Wewe Mheshimiwa Ruto, maliza uende.
Hey, guys, nakwambia pale Busia mambo yalichemuka bwana. Edwin Sifuna, unasikia, the more Edwin Sifuna ataendelea kutembea Kenya, the more William Ruto anaendelea kukosa umaarufu na anaendelea kupoteza ground na anaendelea kupoteza kila mahali na kila kaunti hapa nchini Kenya. I'm telling you for free. Hatuna stima, lakini haiwezi nizuia kukuambia maneno watu wangu. I want you to watch. Sasa leo Edwin Sifuna amekuwa upande wa Busia County. Pale Funyula, akaingia Butula, akaingia wapi? Nambale. Na ukweli ni kwamba nimeona hata chiefs, nikaona even police officers from Butula police station wametoka nje wanachungulia Edwin Sifuna, na tunaarifiwa hata wengine waliamua supporting Edwin Sifuna kwa kuweka pale mchango wao ndani ya hiyo basket. Nakwambia mambo yamechemuka. Nakwambia even chiefs wale walikuwa STATEHOUSE wameamua supporting Edwin Sifuna. Juu sasa walidanganywa laptops in less than 6 months up to now. Saizi ni 1 year hawajapewa kitu inaitwa laptop. Wameamua sasa tumechoka na uongo ya William Ruto. Kama ni STATEHOUSE tutaenda, lakini tunajua tuta direct Kenyans wapigie nani kura. Watu wangu, kumechemuka. Na kabla usikize speech yake Edwin Sifuna na uangalie mambo mengine, kumbuka juzi William Ruto alirespond to Edwin Sifuna akamwambia wewe hauna akili na wewe si expert, William Ruto ndio expert. I want you to watch. Edwin Sifuna pia ameamua kumjibu and I want you to watch. Ensure kwanza umelike tafadhali ili fikie watu wengi. Wale wageni wote ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza tu alama ya subscription kwa Facebook and TikTok. Ensure unatufollow. Asanteni sana kwa hizo support ambazo mnaendelea kupeana hii platform. Without you ningekuwa nimezimika completely.
Ale oye! Busia oye! Mulambo nanga bula inywenywe. Huku mnaniona vizuri. Hapo juu ya posta mnaniona vizuri. Na pande hii mnaniona vizuri. Hapo nyuma mnaniona. Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Walituambia hatuwezi ingia hapa Nambale tupige story na nyinyi. Nataka mseme wasikie hapa ni wapi? Ati hapa ni wapi? Sasa mimi nataka nichukue muda mfupi sana. Kwanza niwashukuru watu wa Nambale na watu wa Busia. Mara ya mwisho nilikuwa hapa, nilikuwa na baba yangu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Siku hizo walikuwa wananiita katibu mkuu wa chama cha ODM, walikuwa wananiita naibu kinara wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Lakini kawaida nyinyi Waluhya mnajua baba akishakufa kwa boma, unasikia maango wameenda na mjane, kidogo kidogo ng'ombe zimeuzwa, wameingia kwa store ya mahindi, wameuza chakula ya watoto. Nzige waliingia ndani ya chama cha ODM baada ya baba kufa. Siku hizi nimenyang'anywa majina, siitwi SG tena, siitwi naibu kiranja, lakini tulikuwa Taita Taveta, vijana wakaniambia wachana na mambo ya SG, tunataka kukuita HE. Munanielewa nyinyi? Munanielewa nyinyi? Kwa sababu tunaamini Mungu ambaye yuko juu. Tumewaambia miaka yote ambayo imeliwa na nzige, kila kitu ambayo imechukuliwa chini ya miezi 12, na wahakikishia tutarejeshewa.
Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Unayotenda hakuna mwingine awezaye tena. Unarudishia watu miaka yao waliopotea.
Mimi watu wa Nambale lazima niwapatie ripoti. Shida zangu zote zilianza siku ile nilisema kama katibu mkuu wa chama cha ODM sioni vile sera zetu na chama cha UDA zinafanana. Kwa sababu haiwezekani wewe ni mwana ODM umekuwa ukihubiri demokrasia Wewe ndio umekuwa ukisema haki za kibinadamu, uko ndani ya serikali ambayo inaweza ingia kwa kanisa ipige tear gas ndani. Haiwezekani. That is not who we are. Baba hakutufunza hivyo. Ati serikali inaweza kutoa polisi Nairobi waingie na Subaru mpaka Homa Bay, wachukue kijana mdogo waende wampige ndani ya sel wamuue. Wewe unasema uko ndani ya hiyo serikali. Sisi si wao bana. Wao ni wao, sisi ni sisi, tunaamini katika haki. Siku ile nilisema baada ya kuua Albert Ojwang ndani ya sel, mkataba kati ya ODM na UDA ulikuwa umekufa, ndio shida zangu zikaanza. Bahati mbaya mtetezi wangu yule alikuwa ananikinga na hawa maadui akafariki. Sasa wakanikujia. Asante DJ Spider. Wakora walingoja tuweke baba yetu kwa mchanga, wakasema huyu Sifuna sasa atakiona cha mtema kuni. Siku hizi yale maamuzi yote yanahusu chama cha ODM hayafanywi katika makao makuu ya chama tena, inafanywa State House. Wanaambiwa futa ule, toa huyu. Walitoa Osotsi kama naibu wa baba, wakatoa Sifuna kama katibu mkuu. Mimi niko hapa niwaambie, nimelia ya kutosha. Tumelia baba yetu ya kutosha, si ndio? Sasa tunataka tuanze safari mpya. Tuwakamilishe safari ambayo baba alitufunza, lazima tuende ndani kukomboa Kenya hii, tuirudishe katika reli ya maadili ambayo baba alitufunza. Baba alitufunza kabla mambo yoyote mengine yafanyike, kuwe na demokrasia Kenya hii. Si ati ukiandika kitu kwa Facebook hauna uhuru, ati unakujiwa na polisi. Haiwezekani. Baba alituambia uhuru wa wananchi ulipiganiwa na damu, lazima tulinde kila siku, tusiwahi kurudi katika sera za kidikteta. Mnakubaliana na hiyo? Baba alitufunza utawala wa sheria, sio hii mambo ya Ruto ati mambo ni matatu, ati akikasirika na wewe anaweza funga kiwanda yako. Haiwezekani. Sisi tunataka tuwaambie hatuna shida na Mheshimiwa William Ruto, lakini kazi imemshinda. Kazi imemshinda. Hapa Busia tumetembea na huyu ndugu yangu Mheshimiwa wa Funyula, Mheshimiwa Oundo. Alinipeleka Funyula. Ruto badala aulize watu wa Funyula, priority yenu ni nini hapa? Kwa mfano, mnataka tuongeze hospitali na shule ama mnataka kujenga gorofa ya 12 huko juu ati watu waishi huko juu? Nikaona nyumba zimejengwa gorofa 12 huko, na nikaambia Ruto, vile mimi siwezi pingana na wewe mambo ya ng'ombe, usipingane na mimi mambo ya kuku. Bana befwe mulembe. Mulembe zwa. Efwe chingo kuchimalie. Sisi tunajua kuku, si ndio? Hatufugi kuku, tunaishi nazo. Mheshimiwa William Ruto, hakuna Mluya ataishi mahali kuku haiwezi ingia. Sasa ukiniweka 12th floor huko Funyula, kuku yangu ikifika 6th floor mkoro ameshainyongea hapo kwa corridor, siingii hapo. Tuendelee tusiendelee? Nimeambia Mheshimiwa Ruto, yeye anadanganya wananchi ati alijenga nyumba za Funyula kutoa slum Funyula. Mbunge wa Funyula yuko hapa, atawaambia hakuna slum Funyula. Hiyo nyumba ulikuwa unajenga kutoa slum gani? Slum gani ulikuwa unatoa Funyula? Number 2, wakati nimechaguliwa kama senator wa Nairobi, slum za Nairobi kila mtu anazijua. Kuna slum Mathare, kuna slum Kibera, kuna slum wapi Embakasi South pale Mukuru kwa Njenga. Kama kweli hii program yako ya nyumba inafanya kazi, tutajie slum moja ambayo umefunga tangu uanze kutukata ushuru. Ni gani amefunga? Ni gani amefunga? Si bado ziko? Mr. President, wewe unasemanga hatuna akili, ni wewe hauna akili. Mheshimiwa William Ruto, mimi najua wewe ulisomea mambo ya matawi. Wacha tukufunze hata na sisi. The slum problem in this country is not a housing problem, it is an income problem. And for as long as people don't have money, there will always be slums. It doesn't matter how much concrete you put up. Na wewe ulikuwa unatuambia wewe uko na PhD ya matawi. Wakenya wengi walifikiria Kama mtu ya matawi ndio rais, ati misitu yetu italindwa. Kazi yake ya matawi imemshinda. Aliingia kwanza kule Nairobi, sahii watu wanalia Nairobi National Park, anakata miti anaweka parking lot. Ile msitu iko huko Meru, ameingia anasema anaweka golf course, anakata miti. Ile ingine misitu mingi Kenya, jamaa ambaye tulifikiria atalinda misitu, yeye ndio mwenye kukata misitu. Sasa ile yake yenye alienda shule kusoma ati yako na PhD nayo imemshinda. Sasa ameingililia mambo ya katiba. Na nyinyi mnajua Sifuna kazi yake ni nini? Mnajua kazi ya Sifuna? Nilisoma nini? Nilisoma nini? Mimi najua katiba. Mheshimiwa William Ruto, wacha tukufunze. Hawa wa Kenya walipitisha katiba ya 2010 ambayo inainua maadili sita muhimu juu ya kila kitu. Kwanza kabisa ni maisha ya mwananchi. Hauwezi kuniambia unanijengea soko Nambale, saa ile umenipiga risasi niko kwa mchanga. Haiwezekani. We must all be alive to enjoy the other rights under Article 43. Kwanza kabisa tukue nini? Hai. Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, wacha tukufunze bana. Wewe unajenga nyumba ziko floor 12 hapa Funyula, alafu unaambia polisi wapige vijana mguu kwa risasi. Hiyo 12 floor ilikuwa tupande na mkono. Ilikuwa tupande na mkono wewe Ruto.
Risasi ya mguu.
Tumwambie tusimwambie? Number 2, William Ruto alikuja akatuambia ile pesa tulikuwa ya NHIF ni kidogo sana. Ati tuongeze makato ambayo tunapeleka kwa NHIF ndio tusimamishe mambo ya harambee wakati mmoja wetu anakuwa mgonjwa kumtoa hospitali. Sasa mimi Sifuna wakati nimeingia bunge nilikuwa nalipa chini ya shilingi 1,000 kila mwezi ya mambo ya matibabu ya NHIF. Vile Ruto aliingia akasukuma juu, mimi nalipa kila mwezi 32,000 Kenyan shillings. Na ndio inanipea haki kuambia Ruto, you don't know what you are doing. Alituambia nikilipa 32,000 mambo ya harambee hapa itaisha. Mtu yoyote ambaye anakuwa mgonjwa anaingia hospitali, anapata matibabu, alafu anaenda bila kulipa kitu chochote. Tukasema sawa. Lakini saa hii ukiuliza William Ruto the success of SHA, anakuambia ni wale watu wamejiandikisha hapa. Mheshimiwa Ruto, SHA sio Huduma Center ya kuandikisha watu. Mheshimiwa Ruto, the success of SHA cannot be the amount of people or the number of people who have registered. Hiyo ndio kazi ya Registrar of Persons, hiyo ndio kazi ya mtu anatoa kitambulisho, si ndio? The success of SHA can only be measured by one measure, and that is, have harambees stopped? Mumewacha kuchanga pesa ya kutoa watu hospitali. Kwa hivyo William Ruto ajue we did not intend SHA to be a registration bureau. Tukitaka kujiandikisha iko hapa Posta, iko Huduma Center, tutajiandikisha. Mheshimiwa Ruto, kitu ulituahidi ni kwamba hakuna mtu ambaye atalipishwa akienda hospitali. You have failed, Mr. President. Usituambie uko na akili, hakuna akili uko nayo. Niendelee nisiendelee? Niseme nisiseme? Sasa huyu jamaa kwa bahati mbaya alijikuta ndani ya mamlaka, akapewa miaka 5 na Wakenya. Haikuchukua miaka 2, nchi hii ilikuwa inateketea. Mnakumbuka mwaka 24, si vijana wa Gen Z walikuja mpaka bunge. Sasa mtu ambaye alishindwa kuendesha Kenya kwa miaka 2 anatuambia yeye ndiye atakaa chini atuchoree maisha yetu mpaka 2060. Inawezekana bana? Inawezekana? Inawezekana. Miaka 5 ilikushinda, unataka tukupee 30. Wewe Mheshimiwa Ruto, maliza uende. Na rafiki zangu Mheshimiwa Nyong'o ambaye wanaandika hii ruwaza ya 2060, mimi nawaomba Mheshimiwa Nyong'o, kwa sababu nakuheshimu, wewe ulikuwa SG wa ODM, wewe ndio ulinileta ndani ya chama cha ODM. Si ungetulia tu miezi 12 unikute pale unipatie hiyo vitu tusome tufanye pamoja na wewe? Si ungengoja tu? Kwa sababu kuandika mkataba kama huo ya 2060 alafu upelekee Ruto ni kama kuku na vifaranga wakae chini alafu wasikizane vile wataishi miaka 30, alafu hiyo ripoti wapelekee mwewe. Inawezekana kweli? Inawezekana kweli?
Kazi ya mwewe ni nini? Kazi ya mwewe ni nini? Kukula nini? Kukula nini? Wanasema Waswahili hakuna haki kwa kondoo wakati umeenda mahakama ya fisi. Kazi ya William Ruto ni kukula na kukula vijana wetu na kuwamaliza. Kwa hivyo mimi nataka muwe na imani kwamba chini ya miezi 12 hii kikosi ambayo mnaona Linda Mwananchi hii, tutachukua uongozi wa taifa hili. Swali ambayo nataka niulize tu watu wa Nambale, munatuchocha, mutasimama na sisi, mutatembea na sisi huko nyuma? Nikisimama kiti kubwa, mutaniunga mkono? Mutaniunga mkono pale Posta? Ruto anasema sina experience. Nataka niwaulize watu wa Nambale, ni experience gani unahitaji kujua si haki kupiga tear gas ndani ya kanisa? Ni experience gani unataka ati ujue kupiga watu kwa risasi kwa mguu si haki? Experience gani hii ambayo haiwezi kukuambia kwamba si haki kuchukua mtoto wa mtu uende umnyongee ndani ya sel? Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, wewe na experience yako ya kuua watu, kanyaga kubwa kubwa. Sisi kwa sababu tunaamini Mungu aliye juu, tutaomba ile sala ambayo Solomoni aliomba Mwenyezi Mungu. Akasema mimi ni mchanga, sina hiyo experience, lakini naomba kitu moja tu kutoka kwako Mungu, unipe hekima ya kujua mambo ambayo ni ya haki na mambo ambayo siyo ya haki. Inawezekana bana wefwe, inawezekana. Khulakendelalala, tutatembea pamoja. Sasa wako watu ambao wanasema ati hii Western ati hamjaungana. Unajua hii muungano yote inaitwa Linda Mwananchi ilianzia hapa Busia. Munakumbuka nyinyi? Mukatutuma tukatembea Kenya mzima, tumeenda kule Pwani, hakuna kura ya Kasongo kule Pwani. Tumeenda Rift Valley, mumetuona Umasaini kule Narok, mumetuona Kajiado, mumetuona Masaku, mumetuona Mlolongo, mumetuona Nakuru, mumetuona Kisumu. Hakuna kura ya Kasongo Kenya mzima. Tulikuwa mpaka Thika, na tukitoka hapa tunaenda Homa Bay, alafu twende Meru. Hakuna kura ya Kasongo huko. Kuna wakora wawili watatu hapa Busia wanadanganya Ruto ati hapa Nambale ndio kuna kura ya William Ruto hapo. Hapo Posta. Nataka tusikizane. Hapo Posta kuna kura ya Kasongo hapo. Hapa katikati kuna kura ya Kasongo. Pale nyuma kuna kura ya Kasongo. Na hapa kuna kura ya Kasongo. Pale juu kwa Equity labda kuna mtu anapiga kura ya Kasongo hapo. Pande hii kuna kura ya Kasongo. Nyuma hapa kuna kura ya Kasongo. Nataka tuseme kwa sauti moja wasikie. Nambale munasemaje? Kidole juu. Nambale munasemaje? Ruto! Ruto! Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana.
Kabla sijatoka, unajua walisema kijana wenu huyu ni maskini. Unajua wamejaribu kuharibu jina ya Sifuna, imekataa. Wanasema nyumba yangu ya ushago ni ndogo, mara sijui kunyoa, mara sijui ndevu, wananitafutia makosa, si ndio? Mwingine akasimama akasema Sifuna hana pesa ya kusimama urais, lakini Wakenya wanaendelea kunitumia pesa. Raundi hii tunapiga kampeni ya 10, piga kampeni ya 10 bob, na tutafurusha hawa mabilionea kwa ofisi tukitumia 10 bob zenu ambazo mnatutumia kwa paybill hapa. Watu wa Busia, wacha niseme asante sana. Kila mahali tumesimama, wananchi wamenipea pesa. Munaona hii pesa? Munaona hii pesa? Si ni pesa? Si ni pesa? Nataka niwahakikishie wakati mtakuwa mnakuja State House 2028, mtakuta hii pesa kwa deski yangu ikinikumbusha kila siku kwamba niko na deni yenu niwafanyie kazi. Tunaelewana? Tunaelewana? Asanteni sana. Haya, kuna mtu anasumbua hapa. Sisi tulisema tukilinda wananchi, wananchi watatulinda, si ndio?
Niko na shilingi 10,000 hapa, nataka kulinda mtu wa hapa Nambale na ukuwe mtu wa Nambale. Tuulize swali mbili, akipata tumpige thao 10, si ndio? Haya, kama unajua wewe si wa Nambale, kama unajua wewe si wa Nambale na hauko rada, usipande hapa juu. Naomba hiyo mic ingine. Asante. Uko rada? Ngoja, kuja tu. Asante sana. Nani anataka kupanda hapa juu? 10,000, kuja. Wewe. Wacha apande juu.
Kwa jirani.
Huyu ni wa hapa ama amekuja na sisi? Eh? Haya, unaitwa nani?
Naitwa Nerima Nicholas.
Nicholas. Unapiga kura wapi?
Exumo Station.
Huyu ataharibu kura huyu. Aendelee ama ashuke? Wangapi wanasema ashuke? Wewe wamesema utaharibu kura, shuka bwana. Tunataka watu wanajielewa. Nani? Wewe mwenye uko na paybill, kuja juu. Wacha kuja juu. Tunataka watu wanaelewa, si ndio? Haya, shika simu, shika mic. Unaitwa nani?
Naitwa Morgan Robert Sifuna.
Ngoja tu, tutajua tu saa hii. Unapiga kura wapi?
Kisoko.
Kisoko.
Yes.
Haya. Sasa wewe umesema wewe ndio Sifuna. Niangalie boss. Umesema wewe ndio Sifuna.
Mimi ni Sifuna.
Unanijua vizuri.
Nakujua vizuri.
Kwa shilingi 10,000 majina yangu matatu.
Anaitwa Edwin wa Kenya Sifuna. Sifuna! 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 Sifuna!
Haya, tulia, tulia tukuhesabie pesa bana. Ngoja. Haya, leta. Tulia tu hapo, nishikie hii mheshimiwa Udo. Huyu anaelewa, si ndio? 1 2 3.
Kwa jirani.
Haya. Mwingine mmoja, mwingine mmoja. Nani?
Mama, mama, mama.
Panda juu huyu. Huyu ako na t-shirt ya white.
Aya, mrembo, mrembo.
Boss, security. Hawa ni watu wetu wote.
Mrembo, mrembo. Msichana, msichana.
Haya, tunataka mrembo mmoja. We, wacha huyu mrembo apande.
Mrembo sasa.
Nisaidie hiyo mic mheshimiwa. Haya. DJ tulia, mama yangu unaitwa nani?
Naitwa Mary Baraza aka Mama County.
Mama County, umejiandikisha kupiga kura?
Ndiyo.
Kituo gani?
Polytechnic.
Mnamjua huyu?
Namba.
Sasa mama yangu, unaona huyu mwanaume hapa nyuma?
Ndiyo. Ndiyo.
Nipatie majina yake matatu.
Oundo Mudenyo. Oundo Mudenyo.
Hiyo ni mbili mama, shuka tu. Leta mic. Leta mic. Warembo wanapoteza pesa. Unataka kuja? Pitisha huyu mrembo wako na t-shirt ya white kwa sababu yeye atakuwa wa mwisho. Tunataka tuongeze pesa ifike shilingi 20,000. Elfu ngapi? Mkitulinda tunawalinda, si ndio? Shika mic. Mama yangu unaitwa nani?
Sharon Nasirumbi.
Ha?
Sharon Nasirumbi.
Unapiga kura wapi?
Nambale Urban.
Nambale Urban. Umesikia Wakenya wamekuwa kitulinda kupitia paybill yetu, nipatie namba ya hiyo paybill.
330339.
Ati?
30 33039.
Hakuna. Hiyo umetumia mkora pesa.
Wewe.
Leta mic. Huyu anatuma pesa kwa wakora. Kuna mtu anajua paybill yetu hapa? Nani? Tulisema yeye ndio wa mwisho. Tulisema yeye ndio wa mwisho. Tuwapatie chance moja. Kuna mrembo amevaa kofia HP hapo. Wacha apande. Huyu anakaa Gen Z. Na huyu ndio wa mwisho Nambale, si ndio? Mnajua tunafaa kwenda harusi ya Mose baba. Mnajua kweli? Msitucheleweshe hapa. Kama hujui jibu ya maswali, usipande hapa juu. Ahe, unaitwa nani?
Anastasia Tiang.
Umejiandikisha kupiga kura. Wapi?
Igara.
Wapi?
Igara.
Watu wamekataa. Aendelee ama ashuke? Eh? Tumpee nafasi. Tumpee nafasi. Haya, dada yangu. Wewe ulikuwa unajua Raila Odinga?
Tumia mic. Ulikuwa unajua baba Raila Amolo Odinga alikuwa na mke mmoja tu kwa shilingi 20,000?
Eh.
Nipatie majina yake matatu.
Alikuwa na Ida.
Tumia mic. Tumia mic niangalie. Tumia mic.
Ida Odinga.
Wacha tupeleke hii pesa kwa harusi bana. Wacha tupeleke kwa harusi. Hawa watu wanambalea wako rada. DJ, twende kazi.